Habari, karibuni tena kwenye channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na moja kwa moja bila kuwapotezea muda, leo nitakwenda kuelekeza namna gani ya kuweza kuvuta wateja kwenye biashara yako, jinsi gani unaweza kufanya wateja wamiminike na waione tu biashara yako na wateja waweze kuongezeka na uweze kupata pesa na kuwa mtu mwenye mafanikio. Na njia hii ni rahisi tu, na maombi haya utakayokwenda kuyafanya utatumia asali. Kwa hiyo hitaji lako utakalotakiwa kuwa nalo kwenye kwenda kufanya maombi haya ya kuongeza wateja au kuvuta wateja kwenye biashara yako, unahitajika kuwa na asali. Asali yoyote tu, ili mradi iwe mbichi au yani ili mradi uwe na asali. Asali ndio hitaji lako muhimu la kwenye kufanya maombi haya ya kuvuta wateja kwenye biashara yako. Yahitajika kuwa na asali nyingi kama hii ya kwangu? Hapana. Unahitajika kuwa na asali kiasi kidogo tu. Ndio maana mimi nimeweka hichi kichupa hapa kidogo, na wewe utahitajika kuwa na kachupa kadogo kama haka. Utakuja kuelewa ni kwa nini mwishoni, kwa nini nimekwambia uwe na chupa ndogo kama hii. Yaani hakikisha chombo utakachowekea asali yako kiwe chombo kidogo, mfano wa hii chupa niliyokuonyesha hapo. So hakikisha unakuwa na kichupa kidogo, kichupa cha aina yoyote tu mwenyewe utakachokipata, ili mradi uwe na kichupa kidogo. Usitumie asali yote, hapana. Utaweka asali yako kidogo kwenye hichi kichupa. Hii ndo hatua ya kwanza. Asali yako utaimiminia kwenye hiki kichupa mpaka itajaa kwenye kachupa kadogo tu. Hapa nimekwisha kujaza asali yangu kwenye hichi kichupa changu kidogo. Nimejaza asali mpaka juu kabisa. Na hapa kipengele kinachofuata ndo kipengele cha muhimu sana kwenye somo letu la leo la namna ya kuvuta wateja kwenye biashara yako. Wateja watakuwa wakipita kwenye barabara, kama ni duka wanaliona duka lako tu, chochote utakachouza utapata wateja. Namna ya kuvuta wateja kwa kutumia asali. So ukishaweka asali yako kwenye kikopo kama hichi kidogo, kinachofuata ni kuanza kunuia. Utanuia, unatataja majina yako, mfano mimi Asha Waziri. Utaongeza kile kitu unachokitaka. Nataka wateja waone duka langu, waone biashara yangu, wateja wamiminike kwenye biashara yangu, mteja yote atakayepita aone tu. Yaani utaongea chochote kile ambacho unakihitaji kwenye biashara yako. Utaongea wakati umeshika hichi kikopo cha asali ambacho umeweka asali yako kidogo kwenye hichi kichupa. Utakishika hichi kichupa na utaanza kunuia vitu vyote ambavyo unavihitaji kuhusu biashara yako. Wateja wataanza kumiminika na utaona biashara yako ikikua. Ukishamaliza kunuia, na unuie ukiwa una imani na kile unachokifanya. Hakikisha upo sehemu yenye utulivu, umekaa uko peke yako sehemu pametulia. Hapo ndipo utaanza kunuia huku ukiwa umeishika hii asali, na utaishika kwa mkono wa kulia huku ukinuia. Nuia kila kitu ambacho unakihitaji kwenye biashara yako, biashara yako ikue, wateja waongezeke, vyote utanuia huku ukiwa umeishika hii asali. Hii ni hatua ya pili. Na hatua ya tatu na ya mwisho, kinachokwenda kutakiwa ni hiki kichupa. Baada ya kunuia huku umeshatia asali, kinachotakiwa unatakiwa ukifukie hichi kichupa chenye asali karibu na biashara yako. Inawezekana ikiwa ni mlangoni, ila kwa sisi unaweza kukuta mlangoni kwenye biashara yako pamewekewa, yani pamewekewa pavement au pamewekewa tiles, kwa hiyo inakuwa ngumu kufukia chini. So itakachotakiwa utatafuta kama ni ua ambalo utalipanda mwenyewe ili hichi kichupa uweze kukifukia kwenye mchanga, ambalo hilo ua utaliweka mlangoni kwenye biashara yako. Ili uhakikishe asali hii unaifukia mlangoni au pembeni ya duka lako au sehemu yoyote ambayo unafanya biashara yako. Utaifukia asali hii ambayo ina manuizi yako maalum, utaifukia huku ukiwa unanuia, na mambo yako yote yataanza kuwa mazuri, wateja watamiminika kwenye biashara yako, kila mtu ataiona biashara yako na itaanza kukua. Wateja hawatakuwa tena shida Kwenye biashara yako. Napenda kusisitiza, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya. Na siku nzuri ya kufanya hichi nilichokuelekeza hapa, haya maombi maalum kwa ajili ya kukuza biashara yako, wateja waione biashara yako, inapendeza ukifanya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ni siku yenye baraka sana. So ukifanya siku ya Ijumaa maombi haya na kuifukia asali yako, utakwenda kufungua njia zako zote za uchumi kwenye biashara yako na wateja watamiminika kwenye biashara yako.